Jamii ya watu wenye ualbino ni jamii isiyokuwa na tofauti yoyote na jamii yoyote ile ya kibinadamu. Ukamilifu wa maumbile ya mwanadamu hutofautiana kutokana na sababu mbalimbali za kimazingira. Utofauti wa rangi ya ngozi kwa binadamu hakumaanishi tofauti ya ukamilifu na ushiriki wa binadamu hawa katika mambo yanayomhusu mwanadamu. Kufuatia hali hiyo, jamii ikakumbushwa kuwaona watu wenye ualbino na wana haki sawa na binadamu yoyote. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa mbunge wa Ilemela Dr. Angeline Mabula alipokuwa akizungumza na watoto wenye ualbino pamoja na walezi wao kwa kushirikiana na taasisi ya Tona Foundation Europe chini ya mkurugenzi wake Josephat Tona, muda mchache tu kabla ya kushiriki katika kutazama pamoja mchezo wa ngao ya hisani kati ya Simba na Mtibwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Awali katika utangulizi wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Bwana Josephat Tona akatumia nafasi kuelezea nini ujumbe wao kwa jamii.
Mara nyingi taifa letu na mataifa mengine ya nchi za Afrika yameingia kwenye tatizo, na hili sio jingine, ni kwamba watu wenye ualbino wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali, zingine ni za kiukatili, lakini haitoshi, zingine hata za kupoteza maisha. Sasa dawa yake huwa ni moja tu, huwa ni kuifuata jamii na kuzungumza na jamii na kuiambia kwamba sisi ni watu kama watu wengine. Kwa hiyo leo JTFE kwa kushirikiana na NELICO, mkurugenzi wake yuko hapa, tulione ni vizuri wa Tanzania tukashirikiana kwa pamoja kupeleka ujumbe kwa jamii kuhusu ushirikishwaji wa watu wenye ualbino katika mambo mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tutazungumzia masuala ya michezo na ualbino, lengo likiwa ni kuziunga nguvu zetu kwa pamoja na kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama kwa watu wote, sio kwa sababu na rangi hii basi mimi na miujiza. La hasha, hakuna. Kwa hiyo sisi tuliamua kuungana pamoja katika siku hii ya leo ambayo tunayokwenda kuwa nayo kati ya Simba na Mtibwa. Kwa hiyo watoto wetu hawa wakaona na wao waje kuangalia na kutazama, lakini kuna shughuli ndogo ndogo ambazo watakazozifanya.
Kilio kikubwa ni usawa, haki na majukumu ambayo wakati mwingine huonekana yakiwabagua. Naye mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la NELICO, kituo kinachotumika kulea watoto hawa ambayo makao yake makuu yapo Geita, naye akasisitiza kutokuwepo kwa tofauti yoyote kiakili na kimaumbile isipokuwa rangi tu ya ngozi.
Kwa majina naitwa Paulina Alex Majogoro, ni mkurugenzi wa shirika la NELICO, makao makuu yako Geita. Na watoto hawa mnaowaona mbele yenu ni watoto wetu tunaowalea katika kituo chetu cha Yohana Memorial Center. Ninayo furaha kubwa sana kushirikiana na Josephat Tona Foundation kuja kushiriki katika tukio hili muhimu la kuwaonyesha Watanzania, kuonyesha ulimwengu kwamba watu wenye ualbino na watu wasio na ualbino ni binadamu kabisa walio sawa. Kasoro yetu inakuwa, tofauti yetu inakuwa ni moja, ni rangi tu. Ndio maana leo pia tumeongozana na Mr. and Miss Albinism Legzone yuko hapa akionyesha kwamba michezo si kwa ajili ya watu wenye ngozi nyeusi tu, hata watu wenye ualbino wanaweza wakafanya mchezo wowote ule, na jamii tunaomba itupokee hivyo tulivyo.
Katibu wa mbunge wa Ilemela ambaye ndiye aliyemwakilisha Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula akasisitiza mahusiano mazuri katika jamii.
Nimekipenda ni kuwaona watoto hawa, lakini si kuwaona tu, kuwaona wakiwa katika hali hizi. Wananikumbusha mbali katika familia yangu tunao watoto wa namna hii kama watatu kwenye ukoo wetu. Niwapongeze sana wale wanaowalea na kuwatunza watoto hawa, wanang'aa na wanapendeza. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela ambaye pia naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, mimi niwashukuru mno Kwanza kwa kumkumbuka kama yupo, lakini pia kwa kumshirikisha walau kukutana hata na watoto hawa, kuonana nao. Sasa mimi tu niseme kwamba kitendo hiki walau cha kuwaleta watoto kwenye michezo, kushuhudia leo mechi hii ya Simba na Mtibwa, ni kitendo cha kiungwana sana, lakini ni kitendo ambacho kinatukumbusha kuwakumbuka watu wote kwenye raha na kwenye shida pia. Kwa hiyo isionekane tu sasa hawa wao ni wa kuwafungia sehemu fulani kwa sababu wanalelewa hapo. Hapana, lazima kuwe na fursa za wao kutoka. Wanapotoka wanaona mambo mengi, lakini pia wanajifunza mambo mengi wanapokuwa wamepelekwa maeneo mbalimbali. Kama leo watakapofika pale wataona, lakini pia jamii ile itakayokuwemo mle uwanjani itajifunza kitu fulani itakapowaona tu hawa watoto. Najiuliza hivi, katika akili ile ya kawaida tu unaweza ukamjaji mtu kwamba huyu mtu nikipeleka kidole chake natajirika? Yaani akili ile ya kawaida huhitaji kuwaza sana, kwa maana ya kwamba kama unaweza kumpeleka rafiki yangu Josephat hapa ukizani utapata pesa, hakuna sababu ya kutokunipeleka mimi, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Kasoro tu iliyoko pale ni ngozi tu, kwamba huyu ana nyeupe, mimi nina.
Kikao hiki kimefanyika katika ukumbi wa Villa Park, ambapo baada ya kikao hiki watoto hawa wakashiriki moja kwa moja katika kushuhudia mchezo wa mpira wa miguu ngao ya hisani baina ya Simba na Mtibwa, ambapo katika mchezo huo Simba iliibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 2-1. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.